Kamwa yoza Nzambe na bika oyoza Nzambe na bikamwa. Mungu mwenye uwezo mkamilifu na mwenye haki na mwaminifu, Mungu wa kuita na kusikia, wewe aishie mahali pa juu, mahali patakatifu, mahali pa kuinuka. Wewe umeweka ufalme wako juu ya falme zote, na ndio maana uko juu ya kila kitu. Wanadamu wamejaribu kupandisha vyuma vya kila aina kwenye anga, waone ni wapi uliko, lakini hakuweza kufanikiwa. Baba, uko mwema, uko mzuri juu ya yote. Wewe umeziweka nyota za angani ambazo hazina cha kuzishika zianguke. Umeweka mwezi na jua ambazo haziwezi kuanguka. Baba, umeweka mambo mengi ya ajabu, mbingu zimejengwa hazina nguzo. Baba, umetenga bahari na nchi kavu ambazo kutoka ile upande mwingine. Baba, yote ni utukufu na uwezo wako. Acha tukusifu jioni ya leo, wewe ambaye uliziumba mbingu na nchi, wewe uliumba mwanadamu kwa mfano wako, wewe uliumba vyote vilivyomo ndani ya dunia na ndani ya mbingu. Tunasifu jina lako jioni ya leo, tunalihimidi na kuinua Jehova. Asante mfalme wa falme, wewe usiyetuacha, wewe usiyebadilika, wewe uliye juu ya yote, unayependa wanaokupenda. Acha nikubariki niseme asante Baba. Najua napenda ulimwengu wote, ila nakataa dhambi. Najua tuko mahali hapa kwa ajili ya kuinua jina lako, kwa kuwa ulitupenda ukatufilia, ulitupenda ukajitoa kwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Acha tubariki jina lako, acha tulisifu na kuinua milele milele Jehova. Baba, najua wazee 24 wako mbinguni wanaanguka wakiabudu, wakisifu jina lako. Wenye uhai wale wanasifu jina lako, malaika wanasifu jina lako. Nasi jioni ya leo acha tuambatane pamoja nao tuweze inua jina lako, tuseme uko mtakatifu, uko mwenye uwezo, uko mwenye mamlaka, wewe ustahilie kuinuka, wewe ambaye unastahili kupewa sifa na utukufu. Asante Bwana wa mabwana. Tumeona watu wengi wamekuja kwa majina makubwa makubwa, wote walipita. Hitler alipita, Gaddafi alipita, Mobutu alipita, wakina Muammar Gaddafi walipita, wengi sana walipita, lakini bado upo na utazidi kuwa milele. Yesu Kristo, tumekujivunishia Mungu Simba ya kabila la Yuda, wewe uliye juu ya yote, pokea sifa, heshima na utukufu na uwezo milele na milele. Jehova, hakuna kufanana Bwana wetu. Acha tuinue jina lako, tuseme tena asante kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kufanya na maisha yetu. Asante mwamba wa salama, asante tegemeo na tumaini letu, asante Bwana wa majeshi, tunasema asante kwa yote Bwana. Baba, ni wakati wetu mzuri, tunataka kulishwa neno lako tena. Acha mtumishi wako mwandae kuwa chombo tu, lakini nena ndani mwake. Anaposimama hapa, asimame hapa yeye, lakini acha wewe simama ndani mwake. Anayenena, anaponena asinene yeye, lakini acha Roho Mtakatifu wako anene ndani mwake, na kila aliye hapa acha apate kupokea fungo yake jioni ya leo, na neno lipate kuzama ndani ya roho zetu, na tuweze kulitumikia, litusaidie msafari ya kwenda mbinguni, na vunja makusudi ya shetani yote kuleta usingizi na madistraction na kemea kikanyaga katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha uwezo na nguvu zako ziendelee kushuka na kuendelea kufanya kazi mahali hapa jioni hii. Tunaomba tumaini kwamba siku utatenda ni kupitia uwezo wa jina lako takatifu Bwana na Mwokozi wetu, tunashukuru kwa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hapo tukulisha mtumishi wa Mungu, na Bwana akubariki. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu.
Shukuru Mungu tena kuwa hapa siku ya leo. Huyu mwimbaji anasema heri mtu anayoamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Aseme heri mtu aifuatayo njia nzuri ambayo iko inamwelekeza mbinguni. Ule ni mtu mwenye iko na heri katika dunia. Watu wa dunia wanadhani kuwa na heri ni kuwa na mali mingi, pesa mingi, manyumba mingi, magari mingi. Lakini huyu mwimbaji anasema heri mtu anayeamini Mungu na Yesu. Tena anasema heri mtu anayeifuata njia nzuri ambayo iko inamwelekeza kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kuko njia ambayo iko ndani ya dunia ya kwenda mbinguni na kuko njia ambayo iko ndani ya dunia ya kwenda jehanamu. Mungu atusaidie sana. Ni njia mbili, na huyu anachagua moya, anatuambia asubuhi ya jioni ya leo juu ya njia moya ambayo mtu mwenye iko na heri anaweza akatembea nayo. Mungu atusaidie sana. Amen. Unajua njia ya kwenda mbinguni inadharaulika sana kwa sababu ni njia ya uzima, lakini njia ya kwenda mautini inafurahiwa sana kwa sababu inapeleka watu mautini. Mungu atusaidie sana. Njia ya mauti ni barabara ya kutafutia mwili. Amen. Barabara ya kutafutia mwili. Kama tungelisema tunakusanyika na tunakuwa na chakula, kinywaji na kila kitu, na watu ambao hawafikake watafika. Lakini kama tunasema tunakusanyika juu ya njia ya kwenda mbinguni, wale watu hawatafika. Mungu atusaidie sana. Njia ya mauti ndio njia inapendewa, lakini njia ya mbinguni haipendewi. Leo tutazungumza kidogo tu juu ya neno msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Neno msamaha ndio tutazungumzia kwa siku ya leo. Sijui wangapi biko na mabiblia hapa. Wangapi biko na mabiblia hapa, patie yuru tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Mabiblia na masimu vyote ni Biblia tu. Amen, ni kweli.
Lakini haina mafuta.
Biblia, simu ni Biblia.
Hapana, haina mafuta.
Simu haiko Biblia. Hii Biblia yangu sasa mimi naweza tembea nayo na niponyoke na jipiga chini. Mimi narogota, mimi napanguza, naendelesha safari nayo. Si vile? Lakini simu ikajipiga chini na pasuka pale pale hautafundisha tena. Si kweli?
Ni kweli.
Ta. Ujanja ya dunia iko inapeleka batu kuwapoteza. Sijue, unaona nyimbo tunaimba kwa sauti ya teketeke ya ovyo ovyo, si vile? Na kuko nyimbo zinaimbwa kwa haraka haraka tena nguvu, si vile? Sasa kama unaikala mukiroho, ya? Kama unaikala mukiroho utakutana walimbaki hizi nyimbo za wokovu balikuwaka mu hali moya hivi.
Ya maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Balikuwaka mu hali moya hivi, na ile hali ndio yenye inatumaka kama naona jiunga kwa ile hali, unasikia zinakupeleka.
Amen.
Maana hata kama uko mnaimba polepole, lakini uko kama uko unaenda, uko unaenda, uko unaenda. Na kama ungelikawia, ungelikutana umeingia vitu vyenye unajiuliza niko wapi? Mungu atusaidie sana. Ukishangaa mtu anashinda na mtu anashinda anarudilia neno moja mara 10 munyimbo. Ushaviona? Lakini inafikaka. Unairudilia ile ile tu. Unasikia haitaki toke, unarudilia ile ile. Haiko manyimbo za mingi, ni manyimbo za wokovu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Goma tulikuwa na papa alikuwa jirani yetu. Kila siku ilikuwa asubuhi ni magharibi alikuwa anaimba ule papa. Alikuwa anaimba asubuhi magharibi, asubuhi. Kila siku asubuhi alikuwa anaimba nyimbo ile ya nimero 50. Sasa hii vipindi vingine haliingishe sana, mimi anaimbisha ile ile refrain yake. Njoo iko anarudilia, iko anarudilia, iko anarudilia, maana unakutana huyu mtu ameingiliwa. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu ziliimbwa muhali tofauti na leo. Hawa watu walikuwa wanavala mwili kama vile kama mimi na wewe, lakini walipata muda ya kujipeleka pembeni ya Mungu.
Amen.
Mbele wafanye kitu kyao, walipata muda ya kuzogea Mungu ili nguvu za Mungu ziwaingie, ndio wajue kupanga yuko wanafanya. Alafu Mungu anashiriki pamoja nao, na hapo wanatembea na ile kazi ambayo wanafanya inaendelea milele. Mungu atusaidie sana. Sijue hizi nyimbo zote za waimbaji ziko zinaenda zinafifia, sivyo? Lakini za wokovu vitabu ndio biko kila biko tu, sivyo? Biko tu, tuko watoto ziko na mpaka tuko na tutazeeka tutaziacha na wengine watazikuta. Hazo hazitatokaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini za waimbaji ziko zinafifia. Sijui ni kwa nini. Kama mnachunguza pale, mnaangalia kwenye tuko leo na kwenye wale walikuwaka, tuko wakati gani sasa? Wale walikuwa wakati ya asubuhi, wakati ya bidii ishapita, tuko wakati ya jioni. Mungu atusaidie sana. Ndio maana unaangalia sasa wakati ya jioni na Biblia nazo zimeshakuwa haya. Kutembea na Biblia mkono watanicheka. Tangalia kabisa siko tena jeune. Mungu atusaidie sana. Lakini kama ungelikuwa jeune ndani ya Yesu, unashinda jeune 1000 benye biko ndani ya giza. Jeune umwa ndani ya Yesu. Angalia jeune Elisha. Elisha wakati anasahau jeune yake, anashindikizana na mtumishi wa Mungu Elia.
Elia ndio.
Sasa alikuwa jeune naye. Alikuwa shaoa, Biblia inatuambia alikuwa hana bibi, si vile? Ni jeune. Alishindikizana na ule titi titi mpaka Elia akamwachia naye akaendelesha titi titi. Alikuwa anashinda watu lakini hawamupata. Sasa alikuwa jeune. Jeune mwenye yuko ndani ya Yesu yuko na heshima yake. Huyu mtoto walimkamata wakampeleka nchi ya utumwa Suria. Akaambia huyu jemadari wa Suria, uko na ukoma lakini kwetu kuko wako na kuko wako jeune moya hivi. Ukakutana na ule, ile ukoma inatoka. Ule akaambia mfalme, niandikie barua. Akaandika barua kutuma wa Israeli. Oh, walikuwa waadui Israeli na Wasuria. Wakati barua ilifika kwa macho ya mfalme, mfalme anasoma, mimi nataka kutuma mtu wangu kule akuyetunziwa. Oro wale biko wanapiga Israeli. Baisha kamata na mateka watoto yao. Mfalme wa Israeli akasema nini? Akasema huyu mfalme wa Suria ananitafuta kwa mihali huyu. Mimi niko Mungu mwenye niue tena nifufue. Elisha sasa alisikia ule jeune, sasa alisikia maneno ya mfalme, akaambia mfalme, kwa nini unasema hivi? Haujui kama kuko Mungu mzima mu Israeli? Mwache akuye. Sasa alikuya nakakia na mafarasi na machakula, sijui na mapesa, sijui na manguo, yanajua watakutunza wamalipi.
Kumbe hata onana tena ule mtamutunza.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtu wa Mungu tunazizarau, lakini kuko viko wanatafuta
Amen.
benye wewe haujui. Mungu atusaidie sana. Wakati alifika yana jata pana angali kule mbali, ule mtu wa Mungu anatuma mtumishi wake sasa, kwenda mwambia ule jemedari na mapete yake na vyake vyote aende kumuto Jordani kule ndiko yaende kujichovya mara saba.
Amen.
Hakuna kumuona. Salikuwa jeune na ule ni mzee, si vile? Hakuna kumuona. Tena iko na mapete, ni mtu mkubwa. Alizana atafika wamwambie mnyoshe mkono, ile siku hakuna siku iko mkono. Anamwambia kule Jordan twende nawa ile ukoma yako iwakie mule umai. Sasa yeye alifika pale kumbele ya mai, anaangalia mai, asema hii mai gani mimi ninawe ndani? Siwezi nao mai ya hivi. Mai ya uchafu kwanza ya kule kwetu usuria iko pia kushinda hii mai ya hivi. Anazarau, anazarau. Nani wake nawaza escort wake akamwambia, lakini bwana wangu, kama wangelikuomba vya mingi kushinda hiki haungelivifanya. Sasa kukwambia tu nawe njoo unakatala, supime tu. Akazarau, mwisho akasikia ule escort yake akajichova ya kwanza, anatoka bukoma iko, anaingia ya pili bukoma iko, anaingia ya tatu bukoma iko, anaingia ya nne, na anza kaanza zarau, mbone alitoke, anazoa vitendo iko natoka pole pole, kumbe iko tu. Sasa aliingia ya saba kutoka ndani, ametakasika.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alitakasika, akataka aende lipa, wakamwambia na vyako hatuitaki.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Alikuwa jeune pale, kuko historia mingi, kukatokea mtu wa tamaa mwenye aendayo vile ukoma. Hatuko kwa ile mafundisho leo, lakini nimewauliza kama Biblia iko wapi, kwa sababu sasa mimi nakwambia nisomee, we na mie tunachangia zile baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu mulishakachia wengine ndio wanabeba baraka tu za hapa kila siku. Kila siku mtu mmoja kama Jean Claude aliingia anaenda nazo. Si vile? Karibu kila siku. Kwa sababu gani? Yeye alisoma tu peke. Hapana. Ukiwa mnatembea na Biblia. Wakati tu unafungula Biblia yako unasoma, baraka zako zinaingia ile tu kazi umefanya bila wewe kujua.
Amen.
Basi hatutashinda tunapoteza muda. Tutasoma kitabu cha Mathayo, tutaanza kwanza kwa sura yake ya 18, tuanze kwa mstari wa 15, ile mstari mmoja tu mwenye iko tayari tusomee pale, kisha ataruka. Tasoma mingi hapa chini sasa. Ataruka aanzie 23 mpaka 35. Mwenye iko tayari kutusomea kitabu cha Mathayo ataanzia sura yake ya 10, sura 18, aanze asome tu mstari mmoja sura 15 kisha ataruka. Karibu mwenye iko tayari.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Unasema turuka ngapi tena? Après 15 turuka ngapi?
23.
23. Okay. 15 nasema hivi Mathayo. Na kama ndugu yako akikukosea, kwenda umwonyeshe kosa lake wewe naye peke yenu. Kama akikusikia umepata ndugu yako. Niruke.
Ya ruka.
Inasema kwa hivi mfalme wa mbinguni anafananishwa na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu pamoja na watumwa.
Watumwa wake. Na wakati alipoanza kuhesabu, wakaleta kwake mmoja aliyekuwa na deni yake ya talanta 10,000. Naye akikosa cha kulipa, bwana yake aliamuru auzwe yeye na mke wake na watoto naye na yote aliyokuwa nayo kulipa deni hii. Basi mtumwa yule akaanguka na kumwambia akisema, Bwana, univumilie na nitakulipa yote. Bwana ya mtumwa yule akimhurumia, akimfunga,
Na akamfungua
akamfungua na kumusamehe ile deni. Lakini mtumwa
mtumwa yule.
yule, ni 28. Lakini mtumwa yule akatoka akaona mmoja wa watumishi wenzake aliyekuwa na deni yake ya dinari 100, akamkamata na kumshika shingoni akisema, lipa deni yako. Basi mtumishi mwenzake akaanguka na kumusihi akisema, univumilie na nitakulipa yote. Lakini hakutaka, lakini alikwenda na kumtupa katika munyororo hata atakapolipa deni ile. Basi wakati watumishi wenzake walipoona yaliyofanyika, wakahuzunishwa sana, wakikuja na kumwambia bwana yake yule yaliyofanyika. Halafu bwana yake akamwita akamwambia, wewe mtumwa mubaya, nilikusamehe deni ile yote kwa sababu ulinisihi, nawe haikupasa kuhurumia mtumishi mwenzako sawasawa mimi nilivyokuhurumia wewe. Bwana yake akakasirika, akamutoa kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Hivi vile vile Baba yangu ya mbinguni atawafanyia ninyi kama ninyi musiposamehe katika mioyo yenu kila mtu deni yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma mengi, lakini tumezungumza kwa machache. Amen. Huyu hapa kumwanzo Biblia inasema mtu au ndugu yako, si vile ndio wanasema ndugu yako akakukosea ufanye nini?
Vile nasema 15, vile nasema msome mzuri.
If your brother sin against you,
Umwendeye.
muoneshe
Kuko kuanza kumwendea, haiko kumsamehe tu. Juu kumsamehe sasa hivi unasema umenikosea prince, sasa mimi nakusamehe na mimi najiendea, si vile? Lakini hapa Biblia inasema nini? Umwendeye. Ndugu yako alikukosea, umwendeye, umuoneshe nini? Kosa yake. Amen. Umuoneshe kosa yake. Ile iko leo mkanisa. Yeah? Mungu atusaidie sana. Iko kama mtu amekukosea weye leo gizi haiko mkanisa tu, dunia yote leo unaenda huko unajipatia sheria, sivyo? Alinikosea na siwezi kumsamehe mpaka yeye peke afanye nini? Akuye kunitafuta, sivyo? Mungu atusaidie sana. Ye peke mpaka akuye kunitafuta. Na kuko sana anaweza kuwa kutafuta na unakatala, sitakusamea kaikosa, sivyo? Lakini hapa neno la Mungu linasema Yesu, kulikuwa hapa maubishano ya kusamehe. Akamwambia, anatuambia hapa aseme wewe njoo uende kama ndugu yako amekukosea. Fanya hatua moja kwa moja ufike kwake. Hodi akushituke. Mungu atusaidie sana. Alikuchafua na alijua kama na wewe ulijua kama alikuchafua. Sasa yeye anajua kama uadui imeanza kati yako wewe na yeye. Sasa anashituka wewe kumulango hodi. Hatashtuka. Ha? Atashituka. Na wakati atashtuka, Tanzania sasa zingine unakuwa na revolver ya kumpika pale masasi. Si vile? Huyu mwenye nilikuwa najua kama tangu leo uadui ilishaingia, hata anaonekanaga tena kwa macho yangu, lakini sasa anakuja tena atashituka na kukosa wapi kwenye kwanza aanzie. Bwana Yesu asifiwe. Kisha wewe unakuwa tu habari mzuri kwa furaha, nimefika kwa sababu nilisikia ndugu yangu nilisema hivi, nilisema hivi, lakini leo tulisema nimekusamehe. Mungu akusamehe. Moyo kwa ngapi? Wewe ndio unamsamehe yake. Akakukatalia na rafiki yako mnakataliwa, aende kukanisa. Kwa sababu gani? Na serikali iko kukanisa, ndio kwenye kuko neno ya kusaidia. Mungu atusaidie sana. Hapa chini sasa Petro sasa anauliza Yesu, kama ndugu yangu ananikosea sasa nimsamehe mara saba? Yesu anamwambia sikukwambia mara saba, lakini saba mara makumi. Kwa siku ngapi sasa? Kwa siku moja, hata kwa saa moja. Siku tunaweza kukosea saa hii tena na kukosea tena. Tulikuwa na mtumishi moja alikuwa mchungaji wa kanisa, tukaingia Uganda tukamkutana ndio mchungaji pale, siwezi mwambia jina yake. Tukaingilia na sie pale kwenye kanisa, akajua kana mimi kwa mtumishi tukaanza tumika naye, lakini yeye tu kidogo tu anakosa, na pale pale anakuja anakuambia bwana unisamehe bwana, nimekosa bwana. Bwana msamehe. Hayapita hata 30 minutes anakosa tena. Tena anakuja tena unisamehe. Maana yeye kukuomba msamaha kwake haimwambie kitu na kukukosea haimwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuko watu ya vita. Inakubidi wewe njoo ujue namna ya kuishi na yeye. Lakini kama haujui kujifunza kuishi na watu, utashindwa kusamehe. Na wakati utashindwa, wewe ndio uko unatafutiwa. Mungu atusaidie sana.
Yeye ni kawaida yake. Hapa wanataka kuonesha kama wewe umekwazika, mwenzako alikukosea, umekwazika, na hiki kikwazo kenye kimekukwaza kinakutilia barriere kwenda kutafuta. Ye hajali kama alikukosea, hangaike. Sasa wewe mwenye huko naumwa, wende kwa munganga ujitunze. Mungu atusaidie sana. Juu wakati kama ujitunze wewe utakufa. Ye hatakufa kwa sababu yeye hajali. Sasa wende mtafuta, umwambie mimi nakuya juu nikulombe msamaha kwa ile ambayo ulinikosea. Hata kama tatafuta butemwe pale, lakini umwambie butemwe haiko. Na msamaha tena lomba, usiende msamaha ya kwanza uliza vilikuwaka hivi vikatembea hivi. No. Ukaongea msamaha ya vile, maana unaingia tena, unataka tena lamusha tena vita. Fika tu mwambie, ndugu yangu, nilisikia yenye uliongea, lakini au kama alituma mtu kwako, nilisikia yenye ulituma mtu kwangu, lakini ulituma mtu kwangu sio vile. Basi Mungu anihurumie na wewe Mungu akuhurumie, kwa sababu uliwaza ni vile, lakini haiko vile. Inaishia pale. Akataa kuuliza ilikuwa namna gani, wewe mwambie njoo yote yangu ile. Kama atakusamehe, kama atakusamehe wewe nyanguka kwenda. Lakini kuko ingine msamaha mnaenda tena, anza msamaha inaanza tena vita. Bilikuwa na hivi, vikatembea tena hivi, vikakuwa munaenda tena kufanya nini kule? Mtu alishaumia, alikuwa akaumia kidonda, akaenda kwa hospitali akatunzwa, kumaliza kupona bien, tena unaleta tena kisu unaingiza ndani ya ile kovu. Ile ni kisu unaingiza ndani ya kovu. Amen. Jo, kwa maana wakati unalomba msamaha kuwa mfupi. Hapana anza histoire. Kwa sababu histoire ilikuwa jana, leo ni msamaha. Na leo kama ni msamaha ni kidogo tu, unisamee na Mungu anihurumie basi. Naisha. Tukue bandugu. Kama utanikubali kunisamee, tukumbatiane, tukunye maji pamoja, tuendeleshe urafiki. Mungu atusaidie sana. Alafu Yesu, Petro anamwambia sasa, ndugu yangu akanikosea, nimsamehe mara ngapi? Mara saba. Aseme sikwambie mara saba. Saba mara 17. Kisha Yesu analeta sasa mfano. Mtu mmoja alikuwa ase ufalme wa mbinguni inafananishwa na mfalme mmoja hivi. Yesu alikuwa anafundisha bien. Ufalme wa mbinguni inafananishwa na mfalme mmoja hivi. Ufalme wa mbinguni ni ya nani? Ni ya mfalme mmoja hivi. Si vile? Nasema huyu mfalme alikuwa na watumwa wake, watu yake ya kazi. Kulikuwa umoya ikafika wakati anaenda fanya inventaire, hesabu ya mali yake. Sasa kumbe watu yake ya kazi kuko moja iko na deni. Benzake wakamleta sema iko na deni ya dinare elfu ngapi? 10. Basi na wakati ilifika huyu mfalme akasema huyu mumuuzishe. Wakati wa zamani alikuwa anauzisha watu, si vile? Alipe deni, akasema mumuuzishe, muuzishe na bibi yake, muuzishe na watoto yake na vyote vyenye iko navyo, kama ni nyumba, kama ni shamba, ili alipe hii deni. Huyu akaanguka kumagoti mbele ya ule mfalme, akamuomba unisamehe. Mfalme akamsamehe. Kumbe kuko mwenzake naye iko na deni ya ngapi? Talanta 100, 10,000 na 100. Tajo moyo mgumu. Mungu atuhurumie sana. Hawa watu hawako moyo mgumu, hauwezi kusamehe. Alafu aseme naye ikakuwa vile akamunasa, nipe deni yangu. Aseme kumunasa na mshingo. Mwingine naye akaanguka chini, unisamehe. Sasa ndapata ndakulipa, sasa haiwezekani mpaka kuprison.
Mungu atuhurumie sana. Wakati anamfikisha kule ku prison, hawa wenzake waliona sene ilipita, mbone huyu juzi hapa deni yake ilikuwa kubwa. Unajua kuko wakati watu wanakuwa wanafanya analyse ya maisha ya mtu kwenye sijue bana analyse vitu vile vilifanyika jana na vile vinafanyika leo kwa maisha yako, kwa sababu ya kujikamata yako. Mungu atusaidie sana. Sasa kama analyse yao ni ya mubaya kwako, na mbinguni vinakuwa vibaya, na kama analyse yao ni ya mzuri kwako, na mbinguni unakuwa na heri, kwa sababu sauti ya watu ndio sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Aseme hawa watumishi wakasema hata aye huyu bali msamee franga apata vipi, me anapeleka muziki mpaka ku prison. Tunaenda kumwambia bosi, wanaenda kuambia bosi mambo yote hivi zilifanyika. Mfalme anaita yule mtumishi, anamwambia we mtumishi gani mzuri mubaya, nilikusamehe dinari 10,000 juu ulinisi, ulianguka mbele yangu, si vile? Sasa mwenzako mtumishi naye alianguka mbele yako juu ya talanta 100, unaenda kutia mprizo. Mungu atusaidie sana. Aseme huruma ilikuwa tena pale, huruma haikukuwa tena pale. Sasa hivi ni ulitendea mwenzako, na wewe sasa tunakutendea. Huyu yuko mprizo, huyu wanamtia mikono ya watesi. Watesi ni wanani? Wakukupika. Mungu atusaidie sana. Haiko tu kufungwa, ase unaikala mprizo tu, hapana. Kule yako huko napigwa na huko mprizo. Joko sasa alienda mutie. Omwe huyu alikuwa mprizo kwa sababu yeye apigwe na sasa chakula prison atakuita hivi atakula kwa hivi. Sasa huyu yeye hata babilete ndio alishapigwa. Sijue mwili kwenda vuya damu, ilishavimba, homa ilishaingia, utabikula? Hautakula. Mungu atusaidie sana kwa sababu ya kutokusamehe. Familia mingi zimebomoka juu ya kutokusamehe. Hawa watu wa zamani, wazazi yetu, hii habari ya msamaha walikuwa wajue Biblia, lakini walikuwa wanaijua. Ni bongo wangu. Lakini walikuwa wanaitumikisha kwa malipo. Si vile? Ulikosea dada yako wa tumbo, ulipiga dada yako, kama mshakuwa watu wazima, watakupatia uende uze mbuzi au nguo, uende lomba dada yako msamaha. Si vile? Habikukwaka. Hao unaenda yomba msamaha na nini? Na kitu kikiko kumukono. Ulikosea tate yako hivyo hivyo. Bata haiko hapo, haiko ndio utashikatia vile utapeleka kule. Wanaume ndio watakukatia vile utapeleka, uende lomba msamaha kule na uende na kitu fulani, ili kwamba ile tena ile undugu tena ifanye irudie, kwa sababu kama mnapoteza undugu, mmepoteza kitu cha kabambi maisha. Mungu atusaidie sana. Angalia kifo ya Yesu. Muimbaji mwa wa dunia ni nani? Ni Madilu ndiye aliimba ile nyimbo. Akasema Yuda alipata pesa za kujisha Yesu. Sasa wakati Yuda yeye hesabu yake, yeye alikuwa anajua Yesu hakuna mwanaume kugusa. Ndio ilikuwa hesabu ya Yuda hiyo. Yuda hakuishaga Yesu ndio anataka Yesu atundikiwe, hapana. Yuda aliuisha Yesu juu ya tamaa. Ndachikulia hizi mago nasema tata mugusa kwa hata mabiale kinatafanya na kinafanyika na wanamuogopa. Ndio ilikuwa hesabu ya Yuda hii. Lakini sasa akaenda kutana vyenye aliwaza vitakuwa haiko ndio verite. Mungu atusaidie sana.
Anajikuta banamupiga fimbo na inakamata. Mbona haiko hivyo nilikuwa nawaza? Nilikuwa nawaza ndajikulia hizi pesa na ikisha yeye atajidefendre juu yeye ni Mungu, hakuna mtamugusa. Mtu mwanaponeshaga vipofu, mtu mwanaponesha maiti, mtu mwalimunaona alimkamata mwa ile. Kumbe hakujua kama iko anatimiza maandiko. Mungu atusaidie sana. Dimanche ilipita nilikuwa niliwaambia juu ya vibiko vinafanyika mdunia. Lakini kama tuko tuliongea juu ya Israeli na Palestine, hawa ba president biko wanafanya, biko wanataka nini? Biko wanataka timiza maandiko. Na hakuna mwae wataponyoka, bataendelea mpaka batimize. Kule Palestine sasa itakuwa nchi, batapigana sasa na Israeli. Mule mkupigana bataleta nini? Si ni nchi mbili, mupatane. Si ndio wanasema mpatane? Ile kupatana banakuya banabapatanisha. Sasa batakubali kupatana, dunia inaishi. Kwa sababu Biblia inasema siku ba Palestine na Waisraeli watakulaka kumeza moya, banajua kama ni bandugu kutokea kwa Abrahamu, dunia inaishi. Biko wanaenda kutimiza maandiko. Mungu atusaidie sana. Yuda naye hakujua kama iko anatimiza maandiko. Yeye akajua anajitilia kumfuko na huyu ni gange, hakuna mtoto mgusa hapo. Na kisha ndazikula sasa atawashinda, ndamwambia kama mimi sikujua kama ni washinda haiko problem yangu. Mimi niliwaonesha yeye njoo ule, na siri yangu ilikuwa ni kuwaonesha yeye juu balikuwa hawamjue, biko wanamtafuta hawambange hivi wamunase bilishashindikana. Sasa yeye kazi yake atakia tumuonesha njoo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliona wanampiga Yuda, kaangalia no, acha nirushe hizi pesa kwa sababu misio yangu inakuwa inafuare. Huyu mwimbaji wa dunia anaimba, anasema nini? Aseme bajiji njo wale bajiji wale walipata Yesu. Aseme walikatala zile franga kuzikamata. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakupata tena namna ya jinsi tena watarudisha ile upendo ya Yesu na Yuda. Ndio akasema hata kama tunakamata hizi franga tutarudisha tena upendo wako naye namna gani? Hakuna mwae. Wewe wakiana na franga zako na sisi tufanye kazi yetu. Kwa sababu Yuda alifanya wenye hakujua, alienda jikutana, alienda jitundika. Bwana Yesu asifiwe. Kujitundika ya Yuda ni maumivu. Maumivu yenye alipata, nimefanya nini? Nimefanya nini? Na hii nimefanya nini inakuyaka nyuma maisha ya mtu. Kama ungelijua mbele ile haingelifika. Mungu atusaidie sana. Kama ungelisamehe leo, kesho ujue nini iko natokea kule. Lakini wakati unafunga roho, sitasamehe, unajifungia baraka, unajifungia njia, unajifungia kila kitu. Soma mstari pale chini wanasema nini? Aseme Baba wa mbinguni kule kwa 35. Aseme njoo vile atafanyaka watu wenye watakatala kufanya kusamehe wenzao. Manake unajifungia wewe peke njia, unatia kibambazi yako katikati yako na Mungu na wale watu ili kwamba awabariki. Usiende seme utafikia mwenye uko unatafuta na unashindwa kusamehe. Hapana. Hapana. Kwanza samehe, ujisafishe, utembee na uko huru, haufunge mtu muweye. Kwa sababu wakati unashindwa kusamehe mtu, unamfunga muweye, uko unatembea na yeye, iko muweye ule mtu. Na wakati ule mtu iko muweye, anakuwa kizuizo ya wewe kubarikiwa, kwa sababu iko ndani yako. Lakini ungelimsamehe na kumfungua, unamtosha muweye, unamtosha maisha yako, kisha ukuwe huru. Mwenye iko na Sio ya kumupatia, sio weye au wewe kujifunga kumutu. Mungu ndio anajua alikukosea nini, na ule ndio mwenye atakulipa. Mungu atusaidie sana. Usiwaze kama unasamehe vinaishi. Hapana. Kama unasamehe unapatia Mungu njia ya kuleta punition. Sijui kama unasikia pale mzuri. Sijui unasikia mzuri. Umenikosea, ha? Nakuya kukusamehe, na kuambia unisamehe. Na wewe ndio ulinikosea. Biblia tena inasema nakutia nini?
Likala la moto.
Makala ya moto kwa kichwa. Heri wewe ungelikuwa unilombe msamaha. Wewe ulinikosea. Badala ya mie nikiwe kukulomba tena msamaha. Na mie na wewe ndio ulinikosea. Mie nikakuwa tena kulomba msamaha, ile Yesu anasema pale 15 makala ya moto ndio inakutia kukichwa. Wewe sasa mimi nakuja kuomba msamaha. Kwa sababu mimi sina kosa na wewe, lakini nimependa nijifungue kuweye. Sasa mimi najifungua kuweye, ile makala na kubakia yako, mimi nabakia yangu bien. Wewe sasa unapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Unapata shida. Sasa na mimi kama nimekataa kukusamehe mimi nabakiana na wewe, maana niko natembea na wewe. Kizuizo ya maisha yangu ni wewe sasa. Hakuna kiendaomba kitafanikiwa kwa maisha yangu kwa sababu yako niko ndani yangu. Mimi nakuweka fulani kenye alinikoseaka siku tu ndio yenye iko maisha yako. Siku tu yenye iko maisha yako. Manake wewe hata kupishana naye munjia hivi utapishana na yeye kwa sababu alikukoseaka. Lakini rudisha roho nyuma. Wewe haukosaki. Wewe haukosaki. Nani mwenye haki? Hakuna. Sie wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kumbe tosha roho ya jiwe ndani yako ili ufungue njia zako. Mungu atusaidie sana. Njia za watu mingi zimefungwa kwa sababu ya kutokusamehe. Kutokusamehe tu. Njia inafungwa na ukakufa mbinguni hauingii. Na unasema niko Mkristo, niko muombaji, niko nabii, niko nani. Utafanya zile kazi ni huduma Mungu alikupatiaka. Kama walikuangazia huko gérant, jume korogana na wenzako bakazi njo ile ugérant itaisha. Utaendelea kuwa tu gérant, si vile? Utaendelea kuwa gérant na vya Mungu ni vile. Mungu anakupatia huduma huko muimbaji. Ile uimbaji kama unataka siku moja kuingize mbinguni, kuwa na roho nyingine ya kusamehe. Na kama hautaki ingia mbinguni na vyako vifunguliwe hata hapa dunia, usisamehe. Bakia unaimba utabakia vile vile. Uko unaimba tu juu ni huduma walishakupatia, unaimba tu, unaimba tu. Mimi Mungu yuko anasema uko unaimbia nani huyu? Mtu anashindwa samehe. Uko unaimbia nani? Mimi ndiko naimbia, ha? Sina hata muda ya kubariki zile nyimbo zake. Mungu atusaidie sana. Hana muda ya kubariki nyimbo zako. Wewe uko kama kengele iliko inapiga piga watu wapite waingie, wakupita waingie, lakini wewe hana muda hata kukusikia au kukubariki kwa sababu unafunga mtu. Maombi yako so nenda piga magoti kuomba Mungu na hauyamsamehe ule. Mimi nakwambia ile maombi haina kwenye inaenda. Utabarikiwa sasa ya wapi? Hakuna. Ndio maana fungula. Fanya haraka. Biblia inasema mchana isiishe kama ungali kuna mfunga mweye. Hata kama haukwenda kumwangalia, jipatie moyo kusema Mungu nisamehe, nayo muhurumie kwenye iko. Basi ile roho ikutoke. Na kama unasikia mimi nakusumbua sana, fanya hatua kwenda mtafuta, kwa sababu yeye hajali, habimwambie kitu. Kwenda mbandika makala ya moto kukichwa. Mungu atusaidie sana. Lakini ile makala isitembee na wewe, kwa sababu ikatembea na wewe ni maisha yako ndio iko inaharibika. Hakuna siku utafanikiwa, hakuna siku utabarikiwa, hakuna siku maombi yako itasikilikanaka kwa sababu unafunga mwenzako ndani yako. Mungu atuhurumie sana. Usamehe. Na wakati unasamehe usikuwe mwepesi.
Sikukumbuka vyenye vilipitaka. Muone ni ndugu, msalimiane, mchangie, mrudishe tena ile furaha. Wakati unamuona, kumbuka, jisikie kumfurahia, kwa sababu weye vyako vifungulikane. Bwana Yesu asifiwe. Hautabadilisha mtu mwenye hasame yake. Hapa Biblia kama unasoma pale kwa 15, 15 asema huyu mtu akakatana, tena akakatana, tena akakatana. Ndio wanasema pale. Paka gizi tena fika kwenye wamtupe nje. Ndio Yesu anaenda kusema wanateremka kwingi, unasema kama kwa sababu vyenye mnafunga duniani vinafungwa mbinguni na vyenye mnafungula duniani vinafunguliwa mbinguni, ni juu ya ule kusamehe. Unaona? Unaona vitu viko vigumu hapo. Kama unafunga kitu mudunia, ndio kanisa sasa hivi. Wakati watakatana tu kusamehe, vyenye kanisa itafunga juu ya ule mtu, mbinguni nao vinafungiwa. Juu anasema sasa umkamate sawa, msome, mko na Biblia mtasoma.
Anasema kamate saa penguin or tax collector.
Yeah. Usimkamate tena sawa vile ndugu yako kama anakatala kukusamehe. Mungu atusaidie sana. Lakini alikuwa ndugu yako. Mimi kama anakatala kusamehe, usimkamate tena sawa vile ndugu yako. Kama tu sawa vile rafiki mmoja pembeni kule mtaifa. Yeye ni mtaifa. Kama sasa mtaifa ndio maana analeta pale mifano. Tasoma kama mnasoma mtapata pale. Lakini kitu kwako leo ni juu ya kusamehe. Ndugu yangu, kama uko na kenye kiko muweye kilishakwama ndani, fanya haraka ukitoshe. Kama na ule mwenye unafunga muweye hayapataka pinisio ya vyenye alikukoseaka, ni kwa sababu wewe ndio unamfunga. Umeima Mungu nafasi ya kufanya nini? Kufanya kazi. Wewe unapigana huko, unapigana. Sasa pigana huko utafanya nini? Hakuna. Huko unajifungia njoo baraka. Lakini kama unajifungua, unamtosha mweye, Baba unisamehe, unihurumie kabisa, na hii yenye ilikuwa mumie, Baba unisaidie nitoke ndani. Naye umuombee naye msamaha. Baba umsamehe. Unadhani ile msamaha mimi nakuombea ni msamaha? Moto inakuya kwako. Mungu atusaidie sana. Moto ndio inakuya kule. Mimi nakuwa bien. Kisha uona wakiwa unateseka. Wakati utajifungua tu kuyeye, utaangalia utasikia vitapita kuyeye. Kwa tu umejitosha, eh? Umejitosha kuyeye ile alikukoseaka, ulikuwa unamuweka sio unajitosha. Utasikia vitapita kuyeye. Haiko ndio nilimwombea ya mubaya. Watu wanasemaga sasa fulani amenikosea, Mungu mkumbuke mfanye. Mungu hawezi fanya kitu. Bongo. Mungu muue, Mungu hawezi muua. Lakini cha kuuzia Mungu amuue ni kitu gani? Mungu msamehe. Mtuma Mungu ende mpike. Mungu atusaidie sana. Kama unasema Mungu msamehe na unamsamehe kabisa, pale unatuma Mungu ende mpike. Lakini kama unasema Mungu mkutano mpige, Mungu hata mpige. Kwa sababu umemfunga muweye. Uko na nguvu, uko unajipigania, lakini achia Mungu kazi. Kwa sababu yeye ndio mwenye kazi. Mungu atusaidie sana. Watu baraka zimekosekana. Baraka zimekosekana. Wengine hawaingie na wengine, wengine hawachangie na wengine, wengine hawezi salimiana, wengine hawezi kuitana kwa sababu alisikiaka, alisemaka. Hawezi kataza mtu kusema. Acha watu waseme juu yako. Nikwambie, kukila hali ya mtu unasemewako. Ukakuwa unavalaka uchafu, hauna jina. Eh? Hauna jina. Uko na jina ule avalake mzuri, si vile? Ule kila siku yeye ni uchafu tu. Na ukakuwa unakuwa na nguo moja, lakini kila siku inatakataka, uko na jina. Pia unakuwa na nguo moja, lakini ile nguo yake haichafukaki. Si kweli? Aha, sijui jina yako kupatia hivi. Wewe unakuwa na kale tu kamoja kila siku tu, joka unaendaga nako usiku na mchana, lakini hakachafukaki, uko na jina. Hautakataza watu kusema. Hautakataza.
Ukiwa unakuwa kama mtu wa majivuno, uko na jina. Si vile? Huyu anajivunaka huyu. Hawatakwambia na ukapata rafiki wa karibu ndio kukwambia bwana, siku unajivunaka bwana. Kama hauna wake, bata huyu anavalaka pia lakini ana wake bwana. Si vile? Uko na jina, kila mtu iko mu environnement iko ndani, bale wanakuzoea banapasha kukupatia jina. Ndio maana Petro wakati anapigwa wanapiga Yesu, anaenda ajifichika kuliko alifichika sana, wewe una mafanana tu. Asa yeye mle mko mnasema anatoka pale anaenda fasi nyingine. Asa wewe uko tu moya wao, mbona uko sawa moya? Anatoka pale anaenda baba wao wakamwambia na kutembea yako na kusema yako ni sasu ya wale wale tu. Unaona? Uko na jina. Hautakataza watu kusema. Hautakataza watu kusema. Ukakuwa na sura ya mzuri. Batakana kusema. Eh? Batakusema. Na ukakuwa na sura ya mubaya, nayo vile vile tu batakusema. Hakuna kenye unaweza fanya kenye hakitakusemewa. Mungu atusaidie sana. Sasa kama watu kusema isikufanye wewe kabisa kabisa ukue kama mtu umegonga. Hapana. Kwa sababu uko naishi sherti usemewe. Gari yenye ilishaka kufa zamani hawatasema tena inasumbua watu. Hapana. Lakini iko inatembea, njoo iko inasemewa. Si vile? Na wewe wakati uko unatembea barabara, acha watakuona waseme. Kenye utakatana ni kitu gani? Banasema ndege usikatane ipite yule ya kichwa yako. Si vile? Ndege zitakupita yule ya kichwa. Lakini kile utakatana ndege isifanye isijenge kwa kichwa yako. Ile tu utakatana. Mimi hauwezi kataza ndege isipite. Na njoo maneno hili. Hauwezi kataza watu wasikuseme. Lakini utakatana wasiku kuya kukujenga hako. Mungu atusaidie sana. Wewe ulishakuwa ukasikia tu kadogo basi unayayuka na basi unafunga ule, unafunga na ule, unafunga na ule, unafunga na ule. Uko unaenda wapi? Pale wote uko unajifunga amo. Mbone ni mizigo yenye wewe peke uko unabeba yenye itakuua. Bangapi wanagonjwa tension juu ya kufunga watu nguruwe? Si ni mingi? Juu ulifunga mtu unaumia, unaumia, ule mtu kwa anakula makuku, kwa anakula yake bien, hana pro hangaike. Mimi wewe ulishamfunga muwewe unaenda kuna kauka, unakuwa kauka.